Speaker, asante sana. Obiero ameongea mzuri sana. Najua Mr. Speaker, hii magunia si lazima hawa watu wachange pesa. Kuna time hata nilichangisha pesa hapa na walikula hawa kina Obiero, hawakulipa wenye walifanya kazi. Sasa tena anataka wachange akule. So Mr. Speaker, ukiongea mbele ya watu ongea, usiongee juu unataka upigiwe makofi. Sisi hakuna mtu tumekanyagia hii bunge. Mimi napenda hawa watu wote na hakuna mtu nafanyia madharau every time.
Order, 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 order.
Mimi ndio naongea, mimi ndio naongea, wewe piga tu kelele hapo. Mr. Speaker, mtu asikuja hapa kuongea apigiwe makofi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukiongea kitu ongea ukijua ni mzuri ama ni mbaya. Jana hiyo kitu Obiero anasema hapa, alinitusi hapa. Mwenyewe ndiye alianza matusi. Sasa mtu akikutusi ukatae kurespond. Yes, tuko na watu wako na point hapa. Hakuna mtu anazuilia kuongea hapa. Saa zingine hii bunge inafikanga mahali unauliza wewe mwenyewe, nani anataka kuongea? Hakuna mtu anabeba mkono. Tukipiga TikTok makosa iko hapo. Si pia yeye atengeneza TikTok apige. Kama unajua TikTok inakulisha, usipige TikTok ikulishe. Na ukijua kazi inakulisha, si uende kazi ukule. Kila mtu amezaliwa na riziki yake. Hapa kila mtu ako na akili yake na kila mtu ako na mbinu ya kutafuta pesa. Mimi nimeona TikTok ndio inanipea pesa, si ni remain TikTok. Yeye ameona Tim Wanyonyi ndiye anamvalisha. Sasa akae kwa Tim Wanyonyi. Makosa iko wapi? Tangu aende kwa Tim Wanyonyi ako na kiburi sana. Sio kutupimia hapa mahewa bwana. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct.
Order, order, order.
Mr. Speaker, nimesikia time ya nini na ndio nimeanza kuongea.
Watu wamechoka hata na wewe.
Time ya nini? Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada ya Riggy G. Nimesikia wanasema members mwenye ametoka hapa anasema ati katiba ya Kenya inaruhusu. I think amesema haelewi katiba. Ukiona wabunge wamebeba motion wamepeleka kwa bunge na wako tayari kujadili kwa hilo swala, iko kwa katiba ya Kenya, iko ndani. Wabunge hawawezi kaa mahali watengeneze motion wapeleke bunge kama iko kwa katiba. Iko. Iko. Hao wabunge si wajinga. Kuna baadhi ya hao wabunge wamesoma kuliko watu wengine hapa. Na ukiona wabunge 291 wamesupport motion ya Gachagua, wewe huwezi jua Gachagua ako na shida gani. Huwezi jua. Huwezi jua. Lakini hao wabunge na huyo Raila unalaumu ndio amekaa mahali wakaona Gachagua kumpea nafasi aendelee venye anaendelea, Kenya inaenda kutumbukia kwa moto. Wenyewe wanajua. Sisi tunaweza piga hapa kelele, mimi niseme Gachagua must go, wewe ukuje useme Gachagua haendi. After all, matokeo itatoka ameenda ama hajaenda. Mimi na wewe hatuwezi benefit. Sisi tunaongea tu. Kura itaenda kupigwa kule, wakishajadili motion ikipita, wale wanavoti Gachagua aende watajitokeza, wale wanavoti Gachagua abaki watajitokeza, na uzito ndio itaamua. Tunaweza piga hapa kelele. Rigathi Gachagua ile kitu inamkula ni maongezi yake. Kwani wakati Gachagua alikuwa anamwaga pombe ya watu wa Mount Kenya, hakukuwa na ground? Hakukuwa ground. Ama saa hizi anaona ground na mfavor. Ruto, Mheshimiwa Mwai Kibaki amekuwa president for 10 years. Chang'aa ilikuwa inapigwa Mount Kenya. Uhuru Kenyatta amekuwa president for 10 years. Chang'aa ilikuwa inapigwa Mount Kenya. Deputy president na president, nani ako na power ya kumaliza pombe? Mbona Uhuru hakumwaga pombe huko? Mbona hakumwaga? Gachagua alitumika vibaya na ubaya yake ndio inamkula. Ile mitego aliyekea Raila ndio inamtega yeye mwenyewe, na lazima hiyo shimo yenye alichimba anguke ndani, lazima aende nyumbani. Hiyo ni lazima. Pigeni tu hapa kelele, Jua watu wengine unaweza kuwa unapiga kelele Gachagua kuona akupee pesa, akupei, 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 akupei. Mimi naongea kwa niaba yangu, mimi naongea kwa niaba yangu, mimi ndio naongea kwa niaba yangu, na hivyo ndio mmesema mimi nasumbua nikiwa nje. Mimi ndio naongea. Gachagua, Mr. Speaker, mimi ndio naongea, na hiyo kelele wamekataa. Unaweza kuwa unaongea ati kwa sababu Gachagua ni tajiri akuhurumie. Gachagua hana huruma. Gachagua alisema mwenyewe. Mr. Speaker, nikimalizia,
Tulia, tulia, tulia. Kuna information na yako.
Mimi I want to correct Mr. Okanga. Okanga, tukikuja hapa hakuna mtu anapiga siasa pewe pesa. Kama ni umesema wengine wanapiga siasa Gachagua ulio wapewe nini?
Nimesema nani amepewa pesa?
Pesa. Wewe ndio ulipewa pesa ukuje haribu jina ya Gachagua.
Na nani?
Na former senator wanakunywa.
Mr. Speaker, Speaker, mimi nimesema na narudia, unaweza kuwa pengine unapiga siasa.
Order, order. Order, order, order. Order, order bwana. Tulia hapo.
Kama kuna mtu alitukana Gachagua.
Order, order, tulia pale, tulia hapo bwana. Sikia kitu mara moja.
Mr. Speaker, Gachagua ni nani?
Order, order kidogo. Bwana, bwana wewe, Nuru, hautatupima hapo waziri. Bwana, mimi ningekuwa president Nuru angeshika. Bwana, Kamau.
Mr. Speaker, wanabuy time alafu wanakuja kucomplain tunaongea dakika 8 ama tunaongeanga zaidi ya dakika, na wenyewe ndio wanasumbua. Mr. Speaker, mimi naongea ile kitu najua, si ati sijui. Jana, leo saa 6 nimepigiwa simu. Leo nimepigiwa simu nikaambiwa wewe peke yako ndio unapiga Gachagua na timu nyingine. Support Gachagua tukupee 800.
Speaker, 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 speaker.
Leo.
Order, order, order.
Kudanganya hapa.
Order, order.
Wewe, huyu jamaa
Order, order.
wewe. Speaker, speaker.
Nuru malizia. Bwana, order, order, order.
So
Order, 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 order.
Mr. Speaker, Speaker, mimi naongea.
Bwana, order. Order, bwana.
Speaker,
Wewe tulia, tulia.
mimi narudia Gachagua nini?
Order, order. Order, order.
Mimi naongea Speaker nikijua mtu yoyote ambaye anasupport Gachagua amekuja kutupa.
Bwana, tulia. Order, order, boss.
Omoshi.
Bwana Nuru amesema yeye mwenyewe alipigiwa simu. Nyinyi mnainua mkono nini? Nyinyi ndio mmepigia Nuru simu. Order, order. Order, order.